Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Haiwezekani, haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu anakuja kipenzi chako, ana mengi anayokuletea mazuri, we una maandalizi gani wa kuyapokea? Unaweza ukapata kujiuliza, Ramadhani ya mwaka jana tulikuwa na nani na nani na nani? Mwaka huu Allah akitufikisha hawa wote, jazakallah, hawa wote hawapo. Nimempa nini Allah mpaka ameona mimi nipate Ramadhani hii? Lakini ulete dhana tena na wewe, je, ikiwa Ramadhani hii ndiyo yangu ya mwisho, Ramadhani ya mwakani sintokuwepo, nifanye nini? Lakini ujiulize, mwaka jana Ramadhani mpaka inakwisha, mimi nilifanya nini? Na hapa nataka kusema ndugu zangu, tuache mazoea katika dini, tuache funga za mazoea. Yaani si tumezoea Ramadhani ikija tunafunga, ikiondoka tunachangilia, ikija wenye kuondoka wanaondoka. Tukiondoa mazoea tutapata athari ya Ramadhani, lazima athari itakuja. Ibn Qayyim Jauzi anasema kitabu chake Wahyul Qalam, anasema nina hofu mimi kuwa kuna watu wataulizwa Qur'ani ilikuwa ina aya ngapi? Mbona aya hizi 1, 2, 3, 4, 5 hazikupita kwenye ulimi wako, na umekufa una miaka 60 au 70, ulikuwa unafanya nini? Ulisoma magazeti mangapi? Ulisoma vitabu vingapi? Ulisoma habari ngapi? Alafu Qur'ani yenye aya 6,000 hukuimaliza, kuna aya chungu mzima hazikupita kwenye ulimi wako. Anasema mimi ninahofia watu wataulizwa hilo. Na mwezi wa Qur'ani kama Allah alivyosema, shahrul Qur'anu alladhi unzila fihi alquran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambayo umeteremshwa Qur'ani ndani yake. Kwa hiyo tuna fahari ya kuenzi mwezi wa Ramadhani. Moja ya kuenzi mwezi wa Ramadhani ni kusoma kitabu cha Allah ambacho kimeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maal asaf, pamoja na masikitiko makubwa, ikikaribia Ramadhani ndiye mtu mzima kama mimi ninafikiria nianzishe kitu gani nyumbani kwangu ambacho kitachangia Ramadhani kuisha haraka, ambacho watu wangu wataiona Ramadhani ni ya kawaida. Unakuta nyumba ya Muislamu hawachezi karata, lakini mwezi wa Ramadhani wananunua karata, wanaanza kucheza mwezi wa Ramadhani. Na ukiuliza unaambiwa tunapoteza somo. Kama jinsi walivyo baadhi yetu, anaweza akasimama, si saizi niende wapi? Nitakwenda kupoteza muda, sijui nikapoteze wapi muda. Anafikiri basi anazunguka. Ndio maana unaona ukikuta ajali lazima ukute watu wamejaa, yaani wamepata kazi. Nini pale kuna mtu la samaha Allah kaanguka na pikipiki, watu wamejaa nyomi nyomi. Hii dalili sio nzuri. Hii ni dalili ya watu ambao hawajui muda ni kitu gani. Innal umra al-insan hiya thawani wa daqaiq, umri wa mwanadamu ni masekunde na madakika. Wewe ukidhani kuwa una muda wa kupoteza, basi kwa Allah huna muda wa kupoteza, unahesabiwa kila muda unaotumia. Unaweza ukajidanganya kwa sababu nakwenda kupoteza muda, lakini Allah anakuhesabu huo muda umeutumiaje. Katika hadithi ya Mtume, wa na umrihi fima afna, na umri wake aliumalizaje, ni muda. Kwa hiyo nataka kusema kuwa mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, unakuja insha Allah. Allah akitufikisha hai, kila mtu aweke atafanya nini, kwa sababu iko siku utakuja hautonikuta mimi, iko siku utakuja hautokukuta wewe.
Sasa usendi ukakute mbele ya Allah kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yangekupa faida, lakini hukuwa na time. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak. Haya ni majuto na masikitika. Allah nirudishe nende nikafanye mema mengi nilikuwa ninayaona, yaliingia kwenye mkumbo wa kupoteza muda. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu watukufu wa Islam, tufunge Ramadhani tubadilike kabisa. Tenga kuwa baada ya swala kama ni Qur'ani, mimi nitasoma aya ngapi hizo tu, lakini uhakikishe kila swala lazima uzisome. Unasema hili ndiyo fungo langu la mwezi wa Ramadhani kabisa kabisa, seriously, lazima nisome kama aya 50 ni 50 mpaka nizimalize, kama ni aya 100 mpaka nizimalize, ndio nitatoka msikitini. Uweke azma, mi darasa la sehemu fulani halitonikosa, lazima nihudhurie darasa insha Allah. Kwa sababu ndugu zangu, umri tulionao sisi ni umri mdogo sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na fadhila zake na rehema zake ametufanyia utaratibu wa matendo madogo, malipo yake ni mengi. Na hii si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya sisi tuna umri mdogo, ndiye maana tunalipwa maradufu. Lakini ole wake mtu ambaye atakwenda akhera makumi yake hayakumsaidia, maana kila jema moja ni thawabu 10, alhasana biashri amthaliha. Kwa hiyo ukajikuta wewe ikipigwa hesabu ya siku nzima haya makumi yako hayaonekani, kwa kweli utakuwa umekwenda na hasara kubwa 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 mno. Kwa lengo la kukumbushana ni hilo, utazame muda wako uone una haja ya kumshukuru Allah kwa hiki alichokupa. Upate muda wa kujiuliza hivi, mimi nina haki ya kumshukuru Allah kwa muda huu alionipa? Mbona fulani nilikuwa naye alifariki, hii Ramadhani haikumkuta hai. Mbona fulani nilikuwa naye alifariki, Ramadhani haikumkuta hai. Mimi Allah nimempa kitu gani? Ili tupate kupata shukurani za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema haya kwa sababu Ramadhani ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu, lakini ni nguzo ambayo Allah amefungua kila mwenye kuweza kuvuna na avune. Pale aliposema katika hadithi al-Qudsi, as-siyamu li wa ana ajzi bihi, kullu amali ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Matendo yote ya mwanadamu anayefanya ni yake, isipokuwa saum ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Fadhila ya Ramadhani, Allah ameifanya Ramadhani ni yake kwa sababu ya fadhila ya mwezi wenyewe. Wakati saumu ni yake, funga ni yake, swala ni yake, zaka ni yake, hija ni yake, lakini kwa nini aweke kuwa saumu ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayelipa? Ni kwa sababu ndugu zangu, saumu ni ibada ya kiroho zaidi, ni ibada ya kiroho zaidi yenye uhusiano sana wa mja na Mola wake. Mimi kukwambia bwana, saumu ya leo, saumu ya leo hatari bwana. Yaani jua limewaka, saumu naisikia vibaya. Haijatosha kuwa mimi nimefunga. Haya wewe utayapokea kama mwanadamu, lakini anaijua kabisa haya ninayozungumza yanatoka moyoni, nimefunga. Ni nani? Ni Allah peke yake. Maana tuna watu wengi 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 wanakula mchana, watu wazima.
Unaweza kaniuliza Sheikh Mauba, ushahidi unao? Ninao ushahidi. Unapatikanaje ushahidi? Unapatikana pale wake zetu wanatupigia simu, Shekhe, mimi mume wangu ananilazimisha nimsongee ugali, nimpikie chakula, yeye hawezi kufunga, anasema hawezi kuhimili njaa. Sio mtu mmoja, ni wengi. Sasa huyu anasahau kuwa Allah amesema asiyamu li wa ana ajizi bihi, somo ni yangu na mimi ndio nitakayelipa. Huna haja ya kusumbuka kuwadanganya wenzako kwa somo ya leo kali sana, la unisikiaje sheikh? Yaani leo la jua ili si jua. Ndio maana mwenye kufunga hatakiwi kuonyesha viashirio kuwa anataabika kwa ajili ya somo. Apendeze, aone raha, ahisi ana kitu kinamfurahisha yeye na Mola wake. Aache kulalamika, kusononeka, kusikitika. Sheikh, unisikiaje somo? Haya leo kiboko, haya leo kiboko sasa. Mwenye somo ndiye anasema ni yangu na mimi ndiye nitailipa. Ndugu zangu, ibada ya somo ni tofauti na ibada zote. Hakuna mtu anaweza kumtolea ushahidi mwenzie kuwa nilimuona amefunga, hakuna. Lakini swala utatoa ushahidi, bwana tulikuwa naye. Zaka watu watasema huyu bwana amekutoa zaka akanipa. Kama ni hija tulionana hija. Lakini somu ni ibada ya wewe na Mola wako. Kwa hiyo hii ni ibada adhim sana. Unatakiwa uchunge kabisa usende ukavuruge saumu yako. Maana iko kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huenda wenye kufunga wakaambulia kiu na njaa. Rubba saim an yujaza bijuu' laksha, huenda mwenye kufunga akaambulia kiu na njaa, ndio malipo yake. Kama atafunga saumu isiyokuwa na miko, kama atafunga saumu isiyokuwa na adabu, kama atafunga saumu isiyofuata nidhamu za saumu. Sababu hadithi imekuja ikatokea mtu amekutukana au akataka kugombana na wewe, hadithi imesemaje? Faliyaqul inni saim, inni saim, mimi nimefunga bana, sitaki ugomvi, nimefunga. Hii ni adabu ya saumu, na sio kama bila saumu wewe ungelijua mimi ni nani. Una bahati sana, yani una bahati sana, ungeshangaa matata yangu mimi hapa, lakini kwa sababu nina saumu mimi naamua nijizuie tu, ngoja tufuturu, utanijua mimi ni nani. Mtume akasema mwambie tu mimi nimefunga. Lakini saumu Allah ameileta akatuliwaza pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni taslia, ni maliwazo. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa ndani ya Taurati saumu imetajwa, ndani ya Injili saumu imetajwa, ndani ya Zaburi saumu imetajwa, ndani ya Qur'ani saumu imetajwa. Allah anataka kutuambia kuwa kukuleteni saumu sio kuwatesa wacha Mungu waliopita, na wao tuwaletee saumu ili wapate kuwa wacha Mungu. Na baada ya saumu watu waonekane ni wacha Mungu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu, mpate kumcha Mungu ndani ya saumu. Na saumu ikionekana, muonekane kuwa mlikuwa kwenye semina ya mwezi mzima ya kuwabadilisha. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tunamshukuru Allah, alhamdulillah. Angalau kuna mwezi mmoja hata wale watu majeuri wenye kiburi huwa wanasema lakini kwa mwezi huu bana, hapana, ngoja na mimi niende msikitini. Hatuwezi kuwaficha. Wakati mwingine unamtazama mtu na kumbe huyu waga Muislamu. Hey. Unasema na roho yako, huwezi kumwambia, na ni makosa kumwambia kwa bana, Na wewe umefunga, uaga Muislamu, ni makosa kumwambia. Lakini ukweli huwa tunashangaa, kumbe bwana uaga Muislamu. Mimi nasema alhamdulillah, kwa angalau kuna mwezi huu mmoja kila mtu anajua kama yuko Allah muumba wa mbingu na ardhi. Na hauondoki Ramadhani, ndugu zangu, ukadhani wale waliokuja wanaondoka. Wako huwa wenye akili wanasema imetosha, wanabaki. Kwa Ramadhani hii Allah akinipa uhai nikaifunga, basi siache kusali tena. Kwa nini? Kwa sababu inafikaga wakati unapewa khutba ya wakati Ramadhani inakwisha, khutba ya Ijumaa 10 la mwisho, unawaza, unafungua kila kitabu, unawaza sasa basi niseme nini ya Rabbi? Lengo tu unalenga hawa waliojaa hivi, hii khutba ya Ijumaa ya mwisho hii mwezi wa Ramadhani lazima waondoke. Niseme nini wasiondoke? Ndugu zangu, nakuambieni huwa ni wakati mgumu sana. Nilete aya gani angalau mtu akiziona aseme kwa aya hizi bana, basi mimi bana kuacha kusali amna, siachi tena. Kwa sababu baada ya shirki ni swala, ni zinaa, ni pombe, ni riba, kuua, wizi. Haya ni maisha ya kila siku ya Waislamu, wanaishi nayo. Sasa unataka uzungumze Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, watu waache haya na wasiondoke misikitini. Wanazuoni wanasema moja ya sababu za Ramadhani ikiondoka na watu wanaondoka, ziko sababu nne. Miongoni mwa sababu hizo, ya kwanza ni kuipokea Ramadhani na kinyongo. Kinyongo ni nini? Yani, sasa Ramadhani inakuja, rafiki yangu, saumu huwaga sio mchezo. Hey, kushinda na njaa sio mchezo. Sio kushinda na njaa, hiyo ni saumu. Usiseme kushinda na njaa. Kushinda na njaa ni mtu amekosa chakula. Wewe una saumu, friji na juisi na kila kitu. Wewe unaacha kwa ajili ya kumhofu Allah. Wewe ushindi na njaa, wewe unashinda na saumu. Kwa hiyo mtu hatakiwi kutia manunguniko na masikitiko, kwa nini saumu imekuja, tutaacha kula. Sisi hatukuumbwa kwa ajili ya kula bwana. Kula ni sababu ya kuishi. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada, hatukuumbwa kwa ajili ya kula. Mpaka ifike pahala mtu mzima na miaka 40 hawezi kufunga. Nini eti anasikia njaa, hawezi kufunga. Mjinga. Huwezi kufunga nini bwana? Nasema ni ya kishenzi na ya kishirikina kwa sababu hatuna utaratibu wa kuipokea kheri kwa kufanya shari. Yaani unataka kupata kheri, unafanya maasi ya mwisho mwisho ili kheri utaipeleka wapi? Hii nafsi yako itakuwa ina utayari wa kuipokea kheri? Yaani umelala unakunywa pombe, baada ya siku mbili bado unanuka pombe, utafunga somo? Wanazuoni wanasema hii ni moja ya miongoni mwa sababu zinazosababisha watu swaumu isiwasaidie. Kwa hiyo watu wa aina hii swaumu ikiingia, zikifika siku 7 anaanza la aisee azendi. Yaani somo azendi kabisa, yani leo 7 toka tumefunga leo 7. Zikifika 9 aisee 9 tu. Wale wanaojua swaumu ni kitu gani wanasema subhanallah, leo siku ya 9 nimeshasoma nini mimi? Leo siku ya 9 nimeshafuturisha watu wangapi? Leo siku ya 9 nimeshafanya nini? Mbona saumu inakwisha? Anaona uoga, saumu inakwisha. Ikifika 10 kwa 5 anasononeka. Huyu aliyefanya vunja jungu bado anaona haziendi. Kwa nini haziendi? Kiu chake arudi kufanya yale aliyeaga kwa ajili ya Ramadhani. Sasa huyu Ramadhani ikiisha hawezi kubaki na faida ya Ramadhani. Watu wengine ambao wanaipokea Ramadhani vibaya ni wale wanaoweka kiporo cha maasi. Yaani wewe una maasi unayofanya, badala ya kuomba msamaha kwa Allah ukamwahidi kuwa sintorudi, illa man taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, Yule atakayetubia akafanya matendo mazuri kisha akanyooka, ndiye anatakiwa afanye tauba ya aina hii. Wewe huna, umemwacha mwanamke, nenda nyumbani ukakae, saumu ikiisha tutakutana tena. Tena shehe unaulizwa kama shehe, hata kumpikia uji ni vibaya hawara yangu. Ndio hayo, ndio jamii tulionayo hiyo, jamii ya watu wajinga. Kwa hiyo huyu karudishwa nyumbani kwao, anasubiri Ramadhani ikiisha apigiwe simbana, umeonekana. Kwa hiyo nakutumia na kabisa uje na kuku wa kesho, umeonekana. Na pale uwani akifika watu wote wanampa hongera, ndio umerudi, naye karibu na Ramadhani imekwisha bana, Ramadhani imekwisha, umerudi. Nilikuwa nampisha afunge kwanza, na wewe unacheka, nimefunga bibi bwana, nimefunga, sikumgusa kabisa mwanamke Ramadhani. Aliyekwambia zina ni haramu Ramadhani tunani? Na miezi mingine zina ni halali. Shetani anakutengeneza eti unajiona na wewe ni kidume. Siku zako zote 30 umefunga vizuri, lakini unaingia kwenye zinaa siku ya Idi. Ibn Qayyim Jauzi anasema watu wa aina hii Ramadhani lazima ikiondoka haiachi athari. Haiachi athari. Haiwezi kuacha athari. Idkhari al-maasi min al-kaba'ir. Kuweka kiporo cha maasi ni katika madhambi makubwa. Kuweka kiporo cha maasi ni katika madhambi makubwa. Kwa sababu madhambi mtu anatakiwa ayatubie na amwahidi Mungu sintorudi. Sio unaweka pending kwa ajili ya Ramadhani. Na unaamini kabisa kuwa Ramadhani ikiisha mimi nitarudi kwenye maasi yangu. Ya nini? Unafunga nini? Kwa anasema watu wa aina hiyo Ramadhani ikiisha ile la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa cha Mungu. Hakuna ucha Mungu hapo, hakuna. Ndio nikasema hizo ndizo saumu zinazofungwa kwa mazoea. Na hata akiulizwa, bana hivi wewe umefunga Ramadhani nzima vizuri bwana, umerudisha mwanamke bila kumuoa? Ah, unajua shehe tunajipanga shekhe, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Tuna nia kuoana. Ramadhani hii nadhani ndiyo itakuwa ya mwisho. Kama vile guarantee ya umri anaujua upo tu. Ndugu yangu, ukifa na maasi ya zinaa umekufa na kabair, umekufa na madhambi makubwa, na kabair lazima uingie motoni. Ukafa bila kutumia kabair lazima uende motoni. Illa man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa. Hiyo ni tughyan, kibri na jeuri. Na ukaona pa dunia wewe umefika. Fa inna aljahima hiya almaa, moto wa jahannam ndio sehemu ya kwenda kukaa. Kwa sababu kadri unavyoelezwa hutaki kubadilika. Hutaki kubadilika, unataka nini? Unataka nini? Uchi haushibi. Utaushibisha uchi wewe? Utaupa nini ushibe? Mtu una umri zaidi ya 40 bado unazini. Eti Ramadhani ikifika ndio unamrudisha mke wako hawara yako kwao. Na unamkuta baba yake binti na yeye hana uelewa wote, maskini. Anampokea. Ikifika ile siku naona Ramadhani imekwisha. Baba, mama utarudi lini? Ah, mimi imenipigia simu kanitumia kabisa na hela ya kuku, kesho mimi naondoka. Basi mama, salimia wajukuu huko. Wafuasi wa Mtume wa sallam. Salimia wajukuu. Na binti anakuja kwa mapana na marefu. Sio tu anakuja bali na kaka wanafurahia. Dada amesharudi kwa mwenzie bana, kwa mpenzi wake. Jamii inatakiwa ite hawa watu ni wazinifu, sio wapenzi. Hawa ni wazinifu na ni washenzi, wanaishi ndani ya zinaa. Na hata kama wanakaa pamoja, sheria inasemaje ya nchi? Wana dhana ya ndoa. Yaani shetani kawapambia kuwa na wenyewe wanadhani ni wanandoa. Kisa tu watu wanajua wako pamoja, wana miaka 3, miaka 4 mpaka 5, wamo ndani ya zinaa. Hili jambo ni baya sana sana, Linaumiza sana. Wanazaa watoto ambao hawana ukoo upande wa baba, hawana shangazi, hawana kitu upande wa baba. Na hao ndiye watu ambao kwa hakika mali zao haziliwi. Kama wewe ni baba, una binti yako amewekwa kimada, amewekwa uhawara na kijana, ile pesa unayokula unakula sumu, na utaona mwisho wako Allah atakufanya nini. Kwa hiyo Ramadhani iingie, mtu wa hivyo muite, bwana njoo tukuozeshe, alafu mtubie kwa Mwenyezi Mungu. Sio kusema mlete, Ramadhani ikiondoka atarudi. Muozeshe. Alafu tuna fahari gani ndugu zangu? Miaka 6 inakuwa ya 70, haya mambo hayakuwa hivyo. Hayakuwa hivyo. Kabisa kabisa, hayakuwa hivyo. Eti we hujaoa, utakwenda nyumbani kwa mtu ukaribishwe, upewe kiti, naamini mwite mwanangu fulani njoo, mwenzako amekuja. Ukhanisi kama huo, udayufu kama huo, alafu unakuja kusema Allahu Akbar, unaleta utapeli katika dini. Hakuna kitu kama hicho. Dini gani sasa hiyo? Hiyo ni dini gani hiyo ya Mtume Muhammad? Hakuna dini ya hivyo. Na watoto wa hivyo tunao ni wengi mno. Wallahi ni wengi sana. Ni wengi sana. Leo nimsilimisha kijana pale Masjidi Nur. Namuuliza umeshaoa? Anasema mimi na mwenzangu Muislamu nimeamua tu nisilimu. Mna miaka mingapi? Karibuni 5, nimeona sana nisilimu. Namuuliza huyu binti na baba, akasema na baba yake na ndugu zake. Namuuliza unajua kutembelea? Sema kuja kunitembelea. Jinga wewe. Yaani baba dada yako kawekwa kimada pahala na unakwenda kutembea, unapikiwa chakula na chakula unakula. Wewe si mwehu. Yaani mtu anamzini dada yako mnakaa mnacheka. Alafu utakuwa na mtume siku ya kiyama. Mtume atakuwa na watu wajinga wajinga kama hao. Hao ni wajinga wajinga. Mtu anamzini dada yako na unacheka naye, unafurahi naye tu. Na kwake unakwenda. Kisa vocha 5,000. Pumbavu wewe. Wallahi mjinga. Wallahi mjinga. Hata akiwa ni baba. Thalathatun la yukalu thamanuhu. Watu wa aina tatu mali zao haziliwi. Wa kwanza mpiga ramli, mali yake hailiwi. Watu wajinga sana, wawezi, washirikina, mali zao haziliwi. Wabaiul khamri, na mwenye kuuza pombe. Walmar'atu zania, mwanamke mzinifu, mali yake hailiwi. Sije ukajidanganya ukasema huyu dada yangu ana akili sana, ndiye anatulipia umeme, anatulipia maji. Mnaogopa ukaa kiza cha dunia, mtakaa kiza cha hera kwenye makaburi, ndani ya kiza. Na nyinyi mtakuwa washtakiwa wa kwanza, wewe na baba yako mtakuwa washtakiwa wa kwanza. Mnaunga mkono upumbavu na ujinga. Na baba anaweza akasubutu akasema, mtoto wangu ana akili sana, ndiye anatulipia maji, ndio anatulipia umeme, lakini bahati mbaya tu hawajaoana, kijana anaelekea elekea, lakini mwaka wa 4 tunamtegemea Allah. Allah, Allah gani mnamuomba huyo? Allah yupi? Naambia wewe Allah, Allah gani huyo? Yupi? Rabu samawati wal ardh, muumba mbingu na ardhi. Ndio umeshindwa kujitutumua ukasema nilipata shida kumuoa mama yake na huyu mtoto, nilipata shida kutafuta mahari, leo nimepata mtoto namuacha tu. Dua gani utaomba Mungu akubariki? Mimi nimeamua ugomvi katika nyumba, kijana tu kaamua kusema baba hili haliwezekani. Wewe usile tena unajifanya mjahilina hapa. Unataka kujifanya na unataka kuzungumza nini? Nyama maji sasa alikuwa amekata mkashindwa kurudisha kama si huyu bwana. Na Ukristo wake amturudishia maji. Ndiye mtu asiseme. Si mnakula hapa nyinyi. Anayetulisha nani? Si huyu. Leo mnamuona hafai. Pelekeni Uislamu wenu huko. Na baba nani kasema huyo? Amani. Amani nataka nini baba kutatuletea balaa hapa? Tulikuwa tuna maji sisi hapa. Tulikuwa tuna umeme sisi hapa. Bwana alhamdulillah, Mungu amlipe. Mzee.
Utakwenda motoni na swala yako, utakwenda motoni na swala yako. Usicheze na dini hii. Bal tu'thiruna alhayata dunia, mnapenda sana maisha ya dunia nyie, hata mchagui halali na haramu. Sasa mwezi wa Ramadhani ndugu zangu unakuja, wale ambao wana mfumo huu nauzungumza, kama hawabadilishi wanafunga bure. Ndio ninalenga hapo, ndio mahali shahidi. Kama una mfumo huu haubadilishi, unafunga bure, unachezea maji na unashinda na njaa bure, na hauna huruma wa familia yako wala mwenyewe hujihurumii. Hivi unadhani nini siku ya Kiyama binti huyu akatoka kaburini kakushika mkono anasema ya Rabbi salu lima khadhalani, Mola wangu niulizie baba yangu mbona aliniterekeza mimi. Siku ni siku ukimbiana, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, amkimbie baba na mama, wa sahibatihi wa banihi, amkimbie mke na mume. Likulli mri'in yawmaidhin sha'nu yughni, siku hiyo kila mtu ana jambo lake linamhusu. Binti aulize, nilikuwa ninaemea na kwenda kufanya zinaa, naleta chakula nyumbani na baba anafurahia. Muulize alimtelekeza kwa nini? Unajibu nini mbele ya Allah wewe? Dunia yenyewe miaka 60, miaka 70 unaondoka. Inna yawmin inda rabbika kalfi sana mimma ta'udun. Inna yawmin inda rabbika kalfi sana mimma ta'udun. Siku moja mbele ya Allah ni sawa ya miaka 1000 mnahesabu nyinyi. Siku moja tu. Tunaishi siku ngapi sisi hapa ndugu zangu? Mpaka tuone tumefika, mpaka tuone tunakubali vitu ambavyo vitakupeleka motoni, na dini yetu ni safi. Mapenzi gani haya? Kuna alwala, alwala walbara. Ni watu kuchukiana kwa ajili ya Allah na kupendana kwa ajili ya Allah. Pote ambayo wakati umeme tutafuta na kulipa. Sisi unakuja kutulipia umeme kwa sababu ya kumzini dada yetu, na unalala humo ndani na unaamka unakwenda unaoga bafu unatoka unakwenda. Alafu anayesema anaonekana ni adui. Mtume anasema ma min qaumi fihi rajulun ya'malu al-ma'asi wan-nasu yarawnahum wa hum qadiruna ayanhawnahum fala yaf'alu illa amahum Allah bil-bala. Hakuna watu katikati yao kutakuwa kuna mtu anafanya maasi ya waziwazi, watu wanamuona, wanaoweza kumwambia acha wasifanye hivyo, ila Mungu atawavisha mabalaa. Atawavisha mabalaa. Taishi maisha ya dhiki tu, maisha ya tabu. Kwa nini wanataka dunia? Basi dunia ni nzuri, ni kuipata kupitia. Sasa mwezi wa Ramadhani unakuja, ndio mwezi wa kujisafisha. Huu ni mwezi wa kufutiwa madhambi, ndio unaokuja. Mtume sasa katika hadithi imesema as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadhan ila ramadhan mukaffirat ma bainahunna idha junibatil kaba'ir. Swala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratu ni vifutio vya kufuta madhambi, idha jtunibatil kabair, kama madhambi makubwa yataepukwa kama hiyo zinaa. Na kwenda kuhukumiwa na wewe ulipata dhambi ya zinaa, unamuuliza Mungu vipi? Mwambie ulikuwa unamwacha dada yako anazini na unafurahia na unamsaidia, unakwenda kusema nini? Ya Imam Muslim iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-salawatu khamsu wal jum'atu ila al-jum'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratu ma bainahunna idha jtunibatil kaba'ir. Hadithi hii inasema swala tano, kwa maana ya kuwa ukiswali swalati subuhi kuja kuswali swalati dhuhuri, hapa katikati kuna madhambi yanafutwa. Ukiswali swalati dhuhuri kuja kuswali swalatu al-asri, hapa katikati kuna madhambi yanafutwa. Hivyo ndivyo ukiswali swalati al-maghrib mpaka isha, kabla ya isha, hapa katikati kuna madhambi yanafutwa.
Kwa sharti idha jtunibatil kabair, kama utajiepusha na mijidhambi mikubwa mikubwa. Hii ni moja ya faida ya swala, na utaona Allah alivyoeleza na salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala ikisaliwa vilivyo itamziwia mwenye kuiswali alfahshai ni zinaa, mambo machafu machafu, wal munkar, na mambo mabaya ambayo Mungu ameyakataza. Swala ina pawa hiyo. Na ukaona una swali, swala haijakufikisha hapo, lazima upate nafasi ya kujiuliza mara mbili mbili, mimi ninaswali swala ya aina gani? Kama anayeswali swala haimzii machafu, asiyeswali yumo ndani ya machafu. Tofauti ya wewe na mwenye kufanya maasi ya swali ni nini? Ndiye maana ya hadithi hii. Yaani hii hadithi ni moja ya kipimo cha kupima swala yangu na ya kwako. Lazima upate muda wa kujiuliza. Fulani haswali, ana 1 2 3 4. Mimi si swali, nina 1 2 3 4. Mimi ni tofauti ni nini? Kisha akasema wal jum'atu ila aljumaa, na swala ya Ijumaa mpaka Ijumaa. Maana yake ukiswali swala ya Ijumaa leo mpaka kufika swala ya Ijumaa nyingine, hapa katikati kuna madhambi mengi ambayo Allah anayafuta kwa sharti idha jitunibatil kabair, kama utajiepusha na mijidhambi. Ndiyo ofa hii utapata. Wa Ramadhanu ila Ramadhani, na kufunga mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Kuna madhambi mengi yanafutwa kwa sababu ya Ramadhani uliyefunga vizuri, kama utajiepusha na madhambi makubwa. Kwa sababu si kama Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini ukifa na madhambi makubwa huwezi kunusurika, ukafa nayo huwezi kunusurika. Intajtanibu kabaira wa tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiatikum, mkijiepusha na madhambi makubwa tumekatazeni tutakufutieni madogo. Ni aya ya Qur'an. Sasa mtu anaishi ndani ya zinaa, taka Ramadhani ikifika ndio aache miezi 11, alafu mwezi mmoja huu ndio unaacha. Fadla min Allah, Mungu anaweza kusamehe wala hakuna anayezuia. Lakini unalia kiasi gani? Unajuta kiasi gani? Unasikitika kiasi gani? Illa man taba wa amana wa amila saliha thumma ihtada. Ni mambo manne tu ndiye tauba ya kweli hiyo. Illa man taba, isipokuwa atakayetubia tauba ya kweli, wa amila salihan, akatenda matendo mazuri, thumma ihtada, kisha kanyoka, wa amana wa amila salihan, ukaamini na ukatenda matendo mazuri. Sharti la kunyoka ni moja kama katika masharti muhimu sana ya tauba. Taibu min dhambi kama la dhanba lahu wal mustaghfir li dhanbi huwa muqimu bihi kama yastazi li rabbih. Hadithi ya Imam Bukhari. Ataibu min dhambi kama la dhanba lahu, anaiombea dhambi msamaha mbele ya Allah anahesabika hana dhambi, maana Allah atakufutia. Wal mustaghfiru li dhambi ni yule anayeombea dhambi msamaha, wa huwa muqimu bihi, anaendelea kuitenda, kama yastazi li rabbi. Huyu anamcheza shairi Mwenyezi Mungu, ya Allah nisamehe, sintorudi, ya Allah najuta, nasikitika, kesho narudi. Allah anakutazama tu, anakutazama, anakupiga taa ndefu, anakutazama unavyohangaika. Lazima unyoke, lazima useme imetosha. Na unapata nini kwenye pombe? Unapata nini? Hakuna chokipata. Yoyote hakija mwezi wa Ramadhani hapa, hatuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini tungekuwa na uwezo wa kufanya hivyo tungegawa karatasi msikiti mzima, kila ambaye alikuwa hasali mwezi wa Ramadhani apokee, kisha atuandikie leo amerudi, alipata nini kwa kuacha kusali. Yoyote yule ambaye Ramadhani iliingia akaacha kusali, tunampa karatasi na kalamu atuandikie Si tuliyebaki tunaswali tulikosa nini? Yeye aliacha kusali, leo karudi, alipata nini kwa kuacha kusali? Atuandikie tuletee. Sio kwa kuacha kusali shekhe, nilipata hili nikapata na hili nikapata na kumbe swali kwa napotezea muda wangu. Atuandikie. Wallahi hakuna, hakuna, hakuna. Sasa biashara gani isiyokuwa na faida? Biashara gani isiyokuwa na faida? Miaka na miaka unaifanya, hauna muda wa kutazama faida ni ipi. Hakuna yeyote anaweza kapewa karatasi na kalamu aandike kuwa Ramadhani ilipomalizika akaacha kusali, akakaa miezi 11 bila kusali, leo amerudi, alipata nini? Hana. Na unajua mtu ukaacha swala moja, jina lako linaandikwa kwenye jahannam, hadha mal'uni, huyu amelaaniwa. Sasa Shawwali, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadi al-Ula, Jamadi Thani, Rajab, Shaaban, miezi yote hiyo usali. Basi hatusemi kuwa tunazuia fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, la, lakini unafanyaje kufidia miezi 11 ambayo hukusali, ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unafanya zinaa, unakula riba, unafidiaje kwa Ramadhani za kubibu? Ndugu zangu, tuambiane haya bila kupepesa macho kabisa kabisa kabisa. Tusichukue nafasi ya kupeana matumaini ambayo hayapo. Tusifanye hivyo. Lazima tuambiane maneno yenye ukakasi. Man lam yusalli fala tuzawijuhu, asiyeswali msimuozeshe. Namuozesha wa nini huyo? Muhuni. Man lam yusalli fala taqriduhu, asiyeswali msimpe deni, hawezi kulipa, mnampa deni la nini? Wala msimweke shahidi kushuhudia mambo yenu, anamfanyia khiana Mungu, nyie atakufanyeni uadilifu. Jamii ya wenzetu maswahaba walimuona mtu asiyesali kama ni mtu mmoja hatari sana. Ndiyo maana unakosekana msikitini siku ya kwanza ya pili, watu wanakuja, bana, mbona hatukuoni kwenye swali? Na swali wapi? Ni mtoto wangu aswali, anakula ugali wangu, chumba changu anakaa cha bure, anatumia maji ninayolipa, anawasha umeme ninaolipa. Na nikitaka kusema mke wangu asema, kwani shewe ndo wa kwanza? Mbona watoto wa fulani hawaswali? Yani huwaga ni yani sisi subhanallah. Sasa kama watoto wa fulani hawaswali ndiye kipimo cha kuniambia mimi na watoto wangu waswali. Una dini gani? Mbona watoto fulani Uislamu, ustadhi mwenzako watoto waswali. Wewe ndio unafahamu una dini baba fulani. Kwa kweli mimi naona nyumba italisha. Basi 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 mama basi. Tena muita mama, basi mama basi basi basi. Sisi tunacheka haya. Kwa Mwenyezi Mungu watu watalia. Allah hana mchezo. Allah hana mchezo. Nani kanunua gari akaiweka sehemu ya ovyo ovyo? Yaani umenunua gari unaacha barabarani, mwenye kuchora achore, atakayevunja tiketi avunje. Si una uchungu wa pesa zako, unatengeneza na parking, unaingiza inafungiwa. Sasa mtoto umehangaika, umetoa mahari, umepata mimba, umetunza, mtoto kazaliwa, mtu mzima unamkuta saa 12:30 yuko na kitoto kasema barabarani, asubiri gari ya shule. Alafu anafika mtu ambaye anaweza kukusaidia, unaiachia dunia ifanye inavyotaka. Wewe huoni unacheza na mali hiyo? Hiyo ni mali, Mungu atakuuliza mali hiyo ilikupa faida gani? Haiwezekani. Haiwezekani uiachie dunia, itakutengenezea nini? Hakuna kitu hicho katika Uislamu. Kuwa na uadui kati ya baba na mama kwa ajili ya watoto waswali. Ndio dini yetu inataka hivyo. Sio mtoto anatembea anakuja muda umekwisha, mama anafungua geti la nyuma, wewe baba yako akikujua wewe atakumaliza wewe, hebu pita ingia huko. Maana shetani huyu. Anatakiwa shirikiane na wewe. Tujenge jamii ambayo ni salama. Na mtoto wakati mwingine anavuta bangi, Navaa kanzu yangu, napiga na kofia na fimbo yangu, nakwenda mpaka kwa OCD. Mheshimiwa, unajua mtoto wangu huyu wanamuonea hivyo sana, unajua, unasikia, unaona mheshimiwa, unaona mheshimiwa. Ah, basi huyo mwacheni, kufika nje kazi yako utajiletea matatizo. Siku nyingine kuna nini sijui kutoa. Usimwache akapata adabu ya dunia. Mwache apate adabu ya dunia. Hatuna ugomvi kwenye swala tano. Sisi tukiwa wadogo, kama haukuswali unapita kwenye bomba unapaka maji. Maana huwezi kula na mzee kama hukusali. Huwezi kusubutu. Kusoma swali wapi? Ah, msali msikiti wa Katonyanga. Ah, basi pita huko. Unaweka maji. Tukiwa wadogo. Fa in aqamu sala fa ikhwanukum fi din. Mkiona wanasali hao ni ndugu zenu katika imani. Ukimuona asali mtu jue ni ndugu yako huyo. Ndio maana ikaja kauli hakuna kumuozesha asiyesali. Unamuozesha nini? Nimalizie Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya safina kutulia, watu wanatoka sasa, maisha yanaanza upya. Akasema rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Mola wangu, mwanangu ni katika watoto wangu, na wewe ni msema kweli, ndiye hakimu mzuri. Mtoto wangu ameangamia Kanaani huyu, na mimi namuona. Uchungu wa uzazi ulimwijia. Qala ya Nuh inna ibnaka laysa min ahlika innahu amalun ghayr salih fala tukhatibni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Nuhu, sio mtoto wako. Maadamu umemlazimisha na kumwamrisha na kumbembeleza atekeleze amri ya Mungu hataki, huyu sio mwanao, sio katika watoto wako, kwa sababu ana matendo mabovu. Usiniambie kitu ambacho wewe huna ujuzi nacho. Tena kama inni aidhuka an takuna min aljahilin. Nuhu, nakukinga usiwe miongoni mwa wajinga. Wewe sio mjinga, wewe ni nabii wa Mungu. Mungu akamtukana Nuhu, alimuita mjinga, alimwambia usi miongoni mwa wajinga. Kwa maana gani? Wewe hujui kama huyu mtoto kwako angekuletea balaa kwa Mungu. Inni aidhuka an takuna min aljahilin, nakukinga usi miongoni mwa wajinga. Waljahlu adam maarifatu shay, hujui. Nuhu kakaa kimya. Sasa wanakuja kusali, mwanao hasali, katepesha suruali, sijui kakata mioyo gani. Siku ya matatizo wewe ndio kumstari wa mbele. Lazima Ramadhani ije itubadilishe. Itubadilishe ndugu zangu, lazima Ramadhani itubadilishe, ili ikiondoka tukibaki tuseme kweli tumefunga. Lengo la Ramadhani sio kushinda na njaa tu. Lengo la Ramadhani ni kutengeneza akhlaq, kujenga tabia. Tunapata huruma, tunapata mapenzi, tunapata kusamehe. Sio chakula. Kwa ukishaacha kusali wewe ndio umefunga. No. Ramadhani tengeneze tabia zetu. Hata ikimalizika kila mtu aseme kweli bwana, kwa kweli Ramadhani mwaka huu alhamdulillah. Na hizo ndio Ramadhani waliofunga salafu saleh, wema waliotangulia wamefunga Ramadhani hivyo. Mtu Ramadhani imeondoka analia, mwezi wa msamaha umekwenda, sijui kama saumu yangu kwa sisi mafaili yako mbele ya meza ya Allah, mafaili yako hapa. Mtu alisharudi kwenye masi, hata hajajua saumu yake imekubaliwa haikubaliwa, hana habari. Wenzetu wakiomba miezi mitatu wanamwomba Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal. Miezi mitatu mtu mpaka wanakwenda hija wanalia, Mungu kubali saumu yangu ya Allah, nikubalie saumu yangu, ilikuwa na madhaifu. Hizi saumu zetu zinabaki kwenye viwanja vya kusalia basi. Kuisha kuisha. Tumefungua kila kitu. Kwa tumefunga, tumefungua sasa. Kuna uzee vipi mzee, mnafunga mwezi mzima, mwezi mzima bila kula chochote. Kweli kweli, mpeni bia baridi. Mzee alikuwa amefunga.
Tumefungua sasa bwana. Unaona suruali hapa, la, sio mchezo, kutwa nzima huli kitu, hata maji, hata maji. Peni moja ya baridi, muongezeni na ya moto. Utanaye barabarani na kutazama, huyu ni shehe, ngoja nimpishe kwa huko. Mlikuwa mnasali naye ni hapo. Sio mambo ya kubipu hayo. Miezi mitatu wenzetu wanalia saumu zao zikubaliwe, wanalia saumu zikubaliwe.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.